This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji katika kumalizia malizia mahojiano yetu ambayo tutarudi kuyamalizia baadaye kidogo tu. Kukukumbusha tu mtazamaji, leo tunazungumzia swala la ugatuzi wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mwaka 2022, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaangazia swala hili, ikiangaziwa kwamba kesho kutakuwa na warsha kubwa ya magatuzi mbalimbali ama kaunti mbalimbali ambazo zinakutana katika mji wa Wote, kaunti ya Makueni. Kumbuka hii ama huu ni mkutano ambao unaofanya kila mwaka kutathmini hatua ambazo zimepigwa na changamoto hasa katika kutekeleza wajibu wa ugatuzi. Hata hivyo mwaka jana haukufanyika, lakini mwaka huu basi mkutano huo unatarajiwa kuanza hapo kesho wakati wa asubuhi, ambapo utafunguliwa rasmi na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Pia watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wakishiriki kwenye mkutano huu ambao unaanzishwa rasmi hapo kesho. Kumbuka vile vile tumekuuliza swali. Naam, swali labda tupate kuliona. Naam, swali ambalo tumekuuliza siku hii ya leo ni kwa maoni yako, unadhani kufikia sasa ugatuzi umeafikia malengo ambayo yamekusudiwa tangu kuanzishwa? Mtazamaji, unadhani ugatuzi umeweza kuafikia malengo ambayo yaliyokusudiwa tangu kuanzishwa? Kivumbi 2022 ndio hashtag, @Alimanzu, @KTN News. Kumbuka pia huwa tunawasiliana na wananchi kusikia hisia zao, na hivi sasa moja kwa moja na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu Kimani Githuku, bila shaka akiwa mtaa wa Embakasi kama sijakosea. Kimani, uwanja ni wako hivi sasa, labda tupate hisia za wenyeji kutoka maeneo hayo ulipo.
Naam, shukran sana Manzu, kama ulivyoeleza ugatuzi umekuwa swala ambalo limekuwa wengi wakizungumzia, umekuwa na changamoto na wengine wakisema umekuwa na manufaa vile vile, lakini ni vizuri tusikie maoni ya wananchi tukijua kwamba hapo kesho utakuwa ni mara ya saba wanapokutana pale katika kaunti ya Makueni katika shughuli hii ya kongamano la ugatuzi. Tusikie kwa maoni ya Wakenya hapa, tueleze tu, je, tangu ugatuzi kuja hapa nchini umekuwa manufaa kwako?
Imekuwa na faida sana kwetu na kwa Kenya kwa sababu tangu gatuzi kue tumekuwa na, unajua kitambo ilikuwa kila mtu alikuwa anangoja national government, vitu kutoka kwa serikali ya juu, lakini hii kitu sahii imefanya ukienda Western, ukienda Nyanza, ukienda Makueni ama Mombasa, wako na serikali yao. Although wale walipata governors wa kwanza ndio wakujua ni nini ugatuzi ni nini, lakini kwa kweli ya Mwenyezi Mungu ugatuzi ni imeleta mabadiliko na imeleta maendeleo karibu na wananchi. Ni ile tu sasa hiyo pesa ambayo inalalamika ya kwamba watu wanafaa waongezwe, hiyo ndio inafaa iongezwe kwa kaunti, na wale wanachaguliwa wanafaa wajue kazi yao ni nini, lakini imeleta manufaa kwa wananchi, si namna hiyo? Yeah.
Hebu tusikie mmoja, tueleze pia naye maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni ugatuzi imeleta manufaa sana sana katika hii nchi, sababu kitambo ilikuwa tunangojea maendeleo kutoka kwa serikali ya juu ama serikali kuu. Kwa sasa tunatarajia maendeleo kutokea kwa ugavana hapa kwa kaunti. Sasa kwangu ugatuzi imeleta manufaa na tena itazidi kuleta manufaa, ilhali tu kuna jambo na lile linastahili liongezwe ili tukiendelea mbele ifanyike vyema vile tunahitaji. Yes.
Naam, shukran sana. Ni baadhi tu ya maoni, lakini sasa nataka tuingie sehemu nyingine ya kupiga kura ambapo watatueleza wao wenyewe kama wananchi, kama je, wameridhishwa na nyadhifa ambazo zimekuwa pale za uongozi tangu ugatuzi, kama vile nyadhifa ya rais, ya gavana, ya seneta, ya mwakilishi wa kike, ya mbunge, ya mwakilishi wadi. Watapiga kura hapa, kisha tutaangazia, tuhesabu, tujue je, ni nyadhifa gani haijawaridhisha kama wananchi. Hivyo basi tutaanza tu hapo, unapiga kura yako, kisha baadaye utaondoka tu ukishaenda. Asante sana. Unapiga tu yako ukisonga hivyo, kisha tutahesabu baadaye tujue.
Pange tu line hivyo, mpige
Aha, haraka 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 twende.
haraka haraka,
Aha. Haya, tuendelee tuendelee. Asante, ukipiga unasonga, ukipiga unasonga, kisha baadaye
piga na huku, usituende na huko mbele, songa huko nyuma, na huko nyuma.
pitia upande huu. Kila mmoja akaweze kupiga kura yake pale, tueleze je, ni nyadhifa gani ya uongozi ambayo iko katika katiba ya Kenya ambayo haijakuwa na manufaa kwake. Je, ni nyadhifa ya urais, ya gavana, ya seneta, ya mwakilishi wa kike, ya mbunge ama ya mwakilishi wadi? Tutaangalia hizi kura tujue wengi wanapigia debe upande upi, wanasema kama wameridhishwa ama wameona manufaa gani katika nyadhifa zile mbalimbali. Naamini tushamaliza sasa kupiga kura, tutaweza kuzihesabu sasa tujue wa mwisho sasa kaweza kurusha kura pale.
Mrudi pande hii, mhesabu sasa kura. Mrudi pande hii.
Asante sana. Sasa kila mmoja ameweza kuhakikisha kura yake iko ndani, tutaweza kuzihesabu sasa hivi tujue hali imekuwaje hapa walipomaliza kupiga kura. Sasa tutazihesabu moja kwa moja na tutasaidiana. Huyu anasema women rep, anishikie hapa. Huyu hajaridhishwa na women rep. Women rep hajaridhishwa na women rep, nichukulie hiyo. Kuna senator hapa, nishikie hii ya senator. Huyu hajaridhishwa na senator. Kuna senator nyingine. Senator. Aha. Women rep. Aha. Women rep. Aha. Senator hawajaridhishwa hawa na hawa viongozi. Seneta hajaridhishwa na seneta huyo. Huyu pia seneta hajamridhisha. Huyu seneta pia hajamridhisha. Huyu anasema women rep hajamridhisha. Huyu anasema seneta hajamridhisha. Huyu naye anasema women rep hajamridhisha. Huyu anasema seneta. Hapa wanasema seneta, women rep, seneta, seneta. Huyu ameandika women rep na seneta. Hii ni spoiled. Tulisema unaandika moja peke yake. Haya,
Sasa weka na percentage kweli.
hapo naandika MCA. MCA ni moja, nishikie hii. Haya, women rep na vile vile kuna women rep. Tutazihesabu sasa tujue ni zipi ambazo ni mingi zaidi. Moja, tuhesabuni pamoja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3, 4, 8, 9. Hiyo ni women rep.
Women rep watu 9 wajaridhishwa na utendakazi wake women rep. Watu wa seneta ambao hawajaridhishwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 9,
MCA ni moja. Basi ni dhahiri ya kwamba wengi, maanake tumepata za women rep ni ngapi?
ni 9,
9. Za seneta ni ngapi?
12.
Basi wengi wao hapo hawajaridhishwa na ile nyadhifa ya seneta katika katiba tangu ya ugatuzi, hawajaridhishwa na ile, maanake kulingana wale ambao wako hapa wametoa maoni yao kupitia kupiga kura, wakasema hawajaridhishwa kamwe na hilo. Na basi ni baadhi tu ya maoni yao. Najua wengi wako na maoni mengi, watawasilisha pale kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter katika KTN News KE. Tutaweza pia kuchambua maoni yenu pale katika mitandao ya kijamii hapo baadaye. Kwako Manzu.
Asante sana Kimani, bila shaka kutoka mtaa wa Embakasi. Huwa pia tunawahusisha wananchi. Swali leo ulikuwa tunawauliza wananchi, kwa maoni yako unadhani ama nyadhifa sita za uongozi zilizopo kwenye katiba ama katika katiba, wadhifa upi haujakuwa na manufaa kwako? Tumetaja pale nafasi zile kama rais, gavana, seneta, mwakilishi wa kike, mbunge na hata mwakilishi wadi, lakini imetokea wazi kwamba wengi wanasema kwamba nafasi ya seneta ni kana kwamba haina maana, ambao ni watu 11 wale ambao walipiga kura. Alafu watu 9 wanasema nafasi ya mwakilishi wa wanawake, huku mmoja akisema nafasi ya mwakilishi wa wadi. Ndiyo hisia hizi za wananchi tunachukuliwa kwa uzito wake, nikidhania kwamba pia vile vile bado tunaye mzee wetu Hamisi Moga ambaye anayetujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Pale nitaanza na wewe mzee Hamisi, labda umesikia hisia za Wakenya wenyewe ambao wamezungumza kwamba kuna baadhi ya nafasi hapa ni kana kwamba hazifai kuwepo katika kuhakikisha kwamba swala la ugatuzi linapigwa upatu katika nyadhifa zile, ikiwa ni katika bunge la seneti au katika maeneo ya wawakilishi wadi kule ambako ni katika mabunge yao. Hivi Uamuzi huu wa wananchi kusema kwamba idadi kubwa wanaona kwamba seneta hana kazi, unaichukulia kwa uzito gani? Dakika chache tu kabla tumalize.
Nashukuru kwa nafasi hii tena. Unajua hizi kazi nyingi haziwekwi kwenye mtandao, haziwekwi kwenye magazeti. Utaona wale ambao wanaonekana zaidi ni governor, yule anaonekana zaidi ni MCA. Kwa hivyo Senate lazima ijitokeze, maana Senate inatakana ifanye kazi kule bunge, lakini saa nyingine ifanye kazi katika makaunti ili waonekane na waonekane wanafanya kazi gani. Wanafanya kazi nyingi, kwa sababu hizo pesa zote ambazo zinaenda kaunti lazima zipitie kwa mikono yao. Sheria zote ambazo zinasaidia kaunti nyingi zinapita mikononi mwao. Kwa hivyo kazi wanafanya, lakini hawaonekani. Kuna ile public relations ifanywe na wajulikane wanafanya kazi gani. Ndio sababu nikasema mwanzo, afadhali kila mtu tuambiwe kutoka sasa mpaka 2022 kazi ya senator ni nini, 1 2 3, alafu tutaweza kuiangalia, kuipima tukifika karibu wamefanya nini na nini. Sasa kweli hawaonekani kwa sababu ni wakikaa bunge akimaliza wanaenda nyumbani na wanafanya kazi ngumu, lakini hatuwaoni, wananchi hawaoni. Kwa hivyo wajitokeze maseneta, wajulikane. Wameonekana, lakini nadhani mwananchi anataka ionekane zaidi.
Vyema kabisa. Na vile vile kwenye kuendeleza tu mjadala wetu kabla kuja kwa Collins hapa, kuna hili swala la ugatuzi na ukabila. Kwenye zile takwimu nilizokutolea pale kidogo, katika yale baadhi ya maeneo tukienda kwenye historia yalikuwa yanataja kwamba kuna maeneo matatu kwanza aligawanya mwaka 1963, baadaye akaongezeka akawa maeneo manne, ikawa ile ni ile mikoa. Hii hali hauoni kana kwamba kwenda mbele mwaka 2022 kwenye uchaguzi Wakenya waangazie nini katika lile swala la kuhakikisha kwamba hakuna maswala ya ukabila wakati ambapo yataathiri shughuli nzima ya uchaguzi?
Ikiwa huduma za kaunti zitapatiwa kila mtu bila wasiwasi, ikiwa ugavi wa fedha, ugavi wa mamlaka, ugavi utafanywa kisawasawa, ukabila utapotea. Lakini ikiwa unataka kazi ziende kwa ndugu yako, tenda iende kwa ndugu yako ama jamaa yako, hasa zile kaunti ambazo zina watu mchanganyiko, basi ukabila utaendelea. Lakini ugatuzi uliletwa ili ufanye haya mambo yawe sawa. Unakumbuka pia wakati tukianza ugatuzi tuliambiwa hata katika kamati yako uhakikishe kama kaunti ni ya Kilifi, hakikishe at least 10 to 20% ya watu ambao wako kazini sio watu wa Kilifi. Yaani ni ule kujaribu kuchanganya watu. Hata ukiandika watu kazi, huwe na percentage ya tunaita national outlook, yani uone Kikenya, Kenya. Hiyo ndio itapunguza huu ukabila ambao tuko nao. Alafu tufanye professionalism, kazi zifanywe kwa utaalamu, kazi zifanywe kwa usawa, kazi zifanywe kwa utaratibu ambao unajumlisha watu, ukabila utaishi. Lakini tukifanya kama vile tulikuwa tumeanza mwanzo mwanzo, ukienda one county kama kutoki huko naambiwa nenda kwenu, nenda county yenu ukaandikwe kazi, hiyo ndio ilikuwa shida.
Ndio. Haya, vyema kabisa. Collins, kwa upande wako umeona, umesikia zile hisia za Wakenya hawa, na idadi kubwa wanasema kwamba ile nafasi ya useneta na nafasi ya mwakilishi wadi wa kike ni kana kwamba hazina maana katika katiba, na swala ambalo ufai kuangazia hapa zaidi ni kwamba ni maseneta hawa ambao ndo wanachukua ile miswada kutoka maeneo ya mabunge ya kaunti kuileta kuijadili katika bunge lao. Hisia zako ni zipi unapoona taswira kama hii?
Kwa maoni yangu mi naona maseneta wamejaribu sana. Kazi ya maseneta ni kujadili mjadala katika seneti, na labda mahali mi naona kuna kasoro ni katika ile nafasi ya mwakilishi wa kike.
Aha.
Mwakilishi wa kike kuna pesa kiwango fulani anapatiwa, ile tunaita kwa lugha ya Kimombo Affirmative Action Fund. Sasa ukiangalia Kenya yetu leo, sana sana wakilishi wa kike wameangalia maslahi ya wanawake zaidi. Ukiangalia Kaunti hizi zingine kama zile yenye iko mbali na Nairobi, kama ukienda Baringo, Turkana, huko Kitale huko, unakuta mwakilishi kike yale pesa ambayo amepatiwa ya Affirmative Action Fund ameweka kwa maslahi ya wanawake, na hatuoni mahali persons with disabilities. Na ukiangalia katika pesa hizo, hizi pesa zililetwa kuangalia maslahi ya wale watu tunaita marginalized. So wao wenyewe wameangalia tu maslahi ya wanawake, lakini huoni like kama mimi mwenyewe sijawahi ati mwakilishi wa kike leo ameenda eneo fulani kuempower persons with disabilities, bla bla bla, maneno kama hizo. Huwezi ona, wao wenyewe tu wameshikilia tu maneno ya
Unadhani ni kitu gani kinahitajika kufanyika ili kuhakikisha kwamba hizi nafasi zinatumika kulingana na namna ambavyo sera inavyosema ama sheria inavyosema? Upande wenu umejiandaa vipi?
katika Kenya Disability Parliamentary Association. Wakati huu kuna mswada tunajaribu kupitisha kule bungeni. Mswada wa kwanza ni katika hizi pesa za Affirmative Action Fund. Lazima iwekwe, kuna mahali inawekwa, this one is meant for persons with disabilities, this one is for the youth, this one is for the women. Ile kitu tunajaribu kufanya is we are trying to remove the central concept to a specific concept where each and every voted will be addressing a specific function. Na wakati huu pia ukiangalia serikali zetu za ugatuzi zimekumbwa na changamoto.
Ndio.
Ukiangalia, ukienda kwa eneo county assemblies mingi sana Kenya hii sahii, kuna mahali unakuta wale nominated MCAs, all of them are able bodied people. Huwezi pata kama wamenominate huyu ni persons with disability, and that is why saa hii tuko na disability, tuko na, sorry, tuko na County Government Amendment Bill of 2021 where we are trying to change subsection 7 of that bill to include two persons representing people with disabilities, one woman and one man.
Ndio. Aha. Aha.
Yeah.
Hiyo ndio fursa itakuwa kwa usawa kabisa, na unadhani hisia zenu zitakuwa zimeweza kuangaziwa vyema. Katika kumalizia malizia, labda usemi wako wa mwisho wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 na swala zima la ugatuzi na uchaguzi na kadhalika, ujumbe gani ulionao ili kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho tutakachosema hapa labda iwe funzo kwa wananchi ambaye anayetazama, hususan kwenda mbele, aangazie nini hasa?
Barabara kabisa. Nafikiri tukienda kuelekea uchaguzi, mi naomba wananchi sana sana tuangalie wale ambao tutaenda kuchagua. Ukiangalia serikali yetu ya saa hii unakuta wananchi tunaangalia zaidi kama position ya governor, tunasema tunataka governor mtu ako na finance, mawaziri huko juu, ukiangalia watu wenye wako na masomo wanaangaliliwa. Alafu ukienda kwa county government level huko tunaangalia, yani unakuta masomo haiangaliwi sana. So shida inaanza pale ambapo ukichukua mtu mwenye ye mwenyewe aelewe hiyo kazi sana, unachukua unaweka kwa mfano, waje nitumie mfano. Ukiangalia kama wakilishi wadi, unakuta kuna wakilishi watu wale wengine wako na certificate ya maybe certificate na governor ako na masters, say ako na masters in finance, na huyu ako na certificate in something to deal with human resource. Na huyu mwakilishi wadi is expected to oversight the governor. You realize at the end of the day the governor will be doing his own things and the MCAs will not be able to know what's up, what's going on.
Aha.
They will just get
Kwa hiyo tuangalie hivi viwango vya elimu viboreshwe.
yeah. Mimi kwa maoni yangu, mi naona ndio mtu wananchi, wakati mnachagua mtu akuwe MCA ama mbunge ama seneta, pia muangalie masomo, muangalie utaalamu.
Aha.
Ndio wakati wabunge wanaangalia budget kwa National Assembly, pia MCAs wanaangalia budget at the County Assembly and they will be able to see properly vile maneno inaendelea, ndio pesa ya umma isifujwe.
Vyema kabisa. Tuna mzee wetu Hamisi Mboga pia ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa. Labda kutamatisha mahojiano yetu, mzee Hamisi, Unadhani ni kipi hapa kinahitajika kufuatiliwa zaidi hivi sasa tunapoelekea kwenye mwaka wa uchaguzi 2022, kukiangazia zaidi swala la kuimarisha ugatuzi na vile vile tuangazie ile misingi ya uchaguzi hususan kwa mwananchi ambaye yuko chini, angalie nini hapa?
Mambo matatu ndio nataka nichangie na mimi niseme. Mwanzo lazima tuwe na maendeleo endelezi, lazima kuwe na development ambayo inahusiana na wananchi kabisa. Kwa hivyo county government zenyewe zile plani zao zionyeshe na zihakikishe kuwa zina address zile issue za wananchi. Pili, mwananchi naye aweze kuchagua watu kwa uwazi kuwa wakienda kule watatoa huduma zile ambazo zimeandikwa katika kitabu chetu cha constitution, kwa sababu kuna kazi za uwakilishi, kuna kazi za legislation, kutunga sheria. Sasa je, tunapeleka watu ambao wakafanya hizo kazi, tutawajuaje? So kuna role ya mwananchi bado haijatimia vizuri. Mwanzo mwananchi mwenyewe kusema kazi yangu, responsibility yangu ni nini nikimchagua huyu MCA akienda kazini. Pia na ile oversight, kuna oversight ya MCA kwa county, lakini kuna oversight ya mwananchi kwa MCA. Je, tutaifanya namna gani ili kila mtu awe ile kazi yake anafanya akijua kuna mtu ataweza kumuuliza. Na wakati wa kuchaguana,
Ndio.
demokrasia ina shida, maana demokrasia unasema uchague yule mwenye chama chako, uchague yule ambaye. Sasa hiyo ndio price we have to pay for democracy. Kama amesoma, kama kusoma, demokrasia imesema ukipendwa na watu uchaguliwe. Kwa hivyo kuna challenge hapo. Sasa ni wale wenyewe ambao wanachaguliwa nao wajue ile kazi ambayo umechagua unaenda kuifanya. Kama huna ujuzi wa daktari huwezi kwenda kuapply kazi ya daktari, lakini ya wanasiasa naambiwa kila mtu aende. So tujilazimishe watu hata kama husomi sana lakini je, uulizi hii kazi hii nifanye nini, upate mawaidha kwa watu ambao wamesoma, ambao wanajua ile kazi. Kwa hivyo iko kazi ya umma, iko kazi ya wawakilishi. Na ule uwakilishi ni nini? Ni utawakilisha mambo gani, kitu gani? Unapataje habari? Utajuaje unamwakilisha mtu? Je, amekwambia ana shida fulani, ama una mahali mnaweza kukutana naye akakwambia basi mwakilishi, hizi ndizo shida zetu. Kwa hivyo zile ofisi za MCA ziwe active, zipatiwe uwezo wa kuchukua habari za wananchi, ili ukisema kwenye bunge unasema watu wangu, watu wangu wamesema ama wanataka namna, lakini tusiseme tu yale ya rohoni kwetu. Lakini nimeshukuru ugatuzi unaendelea, na ukiendelea hivyo tutapata mafanikio zaidi kwenye mashinani.
Asante sana Mzee Hamisi. Mtazamaji, pia tuliweza kuuliza baadhi ya hisia zenu. Asanteni sana kwa wote ambao wameweza kutuma jumbe na vile vile kushirikiana nasi kupitia kwenye ule mtandao wa Twitter. Mmoja hapa anaitwa Samson Ayera anasema ukilinganisha hapo awali ugatuzi umesaidia kwa asilimia fulani, ingawa pia bado kuna changamoto zake. Kwa mfano ubadhirifu wa mali ya umma, kuna magavana wengi ambao wameondolewa mamlakani kwa kutowajibika kikamilifu. Asante sana Samson. Vile vile Hison Nyakundi huyu anasema ugatuzi umeleta maendeleo kama ya barabara, maendeleo ya shule za chekechea na mashine katika hospitali zetu, licha ya ufisadi na vile vile ucheleweshwaji wa rasilimali kutoka kwa serikali ya juu. Huyu ni Nyakundi kutoka maeneo ya Eldoret. Nasema asanteni nyote kwa kuweza kushiriki. Mwingine anasema ugatuzi umeleta manufaa kwa wananchi na serikali katika maeneo mbalimbali ya nchi, yameendelea vyema kabisa. Huyu ni mwananchi ambaye vile vile ameweza kutoa hisia zake kuhusiana na swala hili la ugatuzi, hususan tukiangazia swala la uchaguzi katika Kivumbi 2022. Mtazamaji, asanteni sana kwa nyote ambao mmeshiriki kuanzia mwendo wa saa 12 hadi sasa ambapo tunatamatisha mkumbo wa Kiswahili katika kipindi hiki cha Kivumbi 2022. Kwenye muda usiokuwa mrefu basi nawapisha wenzangu ambao tayari wako ange kuchukua uongozi hapa na udhibiti katika kipindi hiki cha Kivumbi 2022 kwa lugha ya Kiingereza. Tutakuwa na wageni kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 4:30 kwa hadi saa 5 ambapo watakuwa mada ni hii hii tu, wanaangazia swala la ugatuzi. Kumbuka mada hii tunaiangazia kwa sababu ya kesho kuna shughuli mzima ambayo itakayokuwa ikiendelea katika eneo la Wote pale mjini.
Katika kaunti ya Makueni ambako mkutano wa saba, hii ni warsha ya saba ambayo imewakusanya magavana wote na maafisa wakuu serikalini ambao wanakuja kukaa chini kutathmini baadhi ya faida ambazo zimepatikana na iwapo labda kuna changamoto katika kuhakikisha kwamba ugatuzi unatekelezwa vilivyo kutoka mashinani hadi hapa ama maeneo yote yale hapa nchini Kenya. Kutoka kwangu sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine, endelea kuwa nasi.
This is KTN News.
Furahia na Optiven.
Umetoa wapi gari mpya?
Optiven wametusort. Nunua any of our value added properties ama redeem installment ya property yako. Kwa kila malipo ya 10,000 unapata one entry point kwenye draw ya Furahia na Optiven promotion. Airtime kushindaniwa kila siku, holiday kila wiki, shinda ploti na gari kila mwezi na grand prize ya Mercedes Benz C180.
Express visawa.